Ni kutokea pande za BASATA, mtazamaji wa Bongo5 TV, na siku leo Nay wa Mitego amefika hapa kwa ajili ya kuweza kuitikia wito ambao aliweza kuitwa na BASATA, na kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya wimbo wake mpya ambao una trendi katika mitandao ya kijamii. Kama unavyojua, Nay wa Mitego amekuwa ni mtu mwenye kashikashi za hapa na pale, hususan anapotoa zile nyimbo zake kwa ajili ya kuelezea mambo tofauti tofauti, hususan mambo ya kuinvolve jamii zaidi, na ishu nzima ni wimbo wa Nitasema. Hapa tunamuona Shamsa Ford naye pia amejitokeza, hatujajua labda pengine amekuja kumsindikiza au la, lakini tunaona anazungumza na Nay wa Mitego. Endelea kuwa nasi, mimi ni Brian Hilary kutokea Bongo5 TV.
Mke wa mtu. Tuongee. Basi. Mwanangu.
Nyoko.
Chochote ambacho
Mshikaji, mtu mwema, lazima nimkumbuke.
Unalikumbuka lipi zuri kwake?
Mtu mwema, alikuwa anampenda sana Terry.
Leo ameitwa hapa BASATA kwa ajili ya wimbo wake.
Yeah. Huyu mtundu huyu naye, acha mambo yako.
Bwana Shamsa Ford alipokutana na Nay wa
Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila mtu anafikia level ya kuweza kuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200, kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu. Maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu haya yanihusu. Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila mtu anafikia level ya kuweza kuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200, kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu. Maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu haya yanihusu. Mpaka saizi niseme shukrani kwa mashabiki wangu wa Tanzania wote ambao wanaendelea kunisupport kwenye swala la michango. Tumepata kama mpaka saizi kama milioni 13 na hivi imefika.
Watu waendelee au wakatishie michango?
Hili ni la kwao. Hili ni la kwao, wanaweza kuendelea waendelee, kwa sababu halina kikomo. Kwa nilichokifanya kwa watu ambacho nakifanya kwa wale ambao wanaona nahitaji support, niseme shukrani.
Ina maana gani kwenye muziki wako mpaka kila mtu anafikia level ya kuweza kuchangia? So kila msanii anaweza akafanya kitu kama hicho. Kwako wewe ina maana gani hasa kwenye career yako?
Ninachokifanya kinawagusa Watanzania. Ndio maana washikaji zangu wa mtaani huko ambao wanapitia wakati mgumu, wana life ngumu, wananichangia bukubuku zao, buku 5, buku 10, 500, 200, kwa sababu ya kuheshimu na kuamini kwamba mimi ni sauti yao kwa kile ambacho nakifanya. Hii inadhihirisha tosha kwamba ninachokifanya ndicho wanachotaka kusikia.
Sawa. Nay wa Mitego, tumeona saizi trending iliyokuwepo mtandaoni ni PDD, PDD na vitu kama hivyo. Neno lako ni lipi brother, kutokana na hii situation ambayo inaendelea kwenye mitandao?
Washikaji zangu kitaani wana maisha magumu. Maisha yamekuwa magumu sana. Mimi nitaendelea kusemea wanangu haya yanihusu.